Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limetoa adhabu ya faini ya shilingi bilioni 3.3 kwa kampuni ya mafuta ya Lake Oil kutokana na baadhi ya vituo vyake kutoa huduma bila kuwa na tathmini ya mazingira, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Samuel Gwamaka amesema faini hiyo inapaswa kulipwa ndani ya siku 14 kuanzia kesho, na endapo watashindwa kufanya hivyo, vituo vya Lake Oil vitafungiwa. Zaidi na Sheila Mkumba.
Dr. Gwamaka amesema kuwa wamefikia hatua ya kuvipiga faini vituo hivyo kutokana na malalamiko yanayopokea kutoka kwa wananchi wanaoishi maeneo jirani.
Kuna vituo nchini zaidi ya 3,000 na vingine, na katika 3,000 havizidi 600 ambavyo wamesajili na baraza, ambayo inamaanisha kwamba kuna vituo vingi huko ndani vinajengwa hakuna anayejua. Lakini hawa Lake Oil tulipoanza uchunguzi wetu tukagundua ana vituo 66 nchi nzima, hajafanya usajili wowote wa mazingira na wala hana construction permit. Dar es Salaam pekee amejenga vituo 10 ambavyo havina tathmini ya athari ya mazingira, na listi ninayo hapa, tumevifanyia ukaguzi. Kila kimoja tunajua kinatoka wapi, kiko wapi. Na katika hivyo vituo 66 vinafanya kazi vingine, na baraza litaendelea kukagua vituo vingine vya kampuni zingine na vyenyewe tutavitoza faini kama hiyo hiyo.
Katika hatua nyingine, NEMC imewataka wale wote ambao wana vituo ambavyo vimeanza kutoa huduma vikiwa havijafanyiwa tathmini ya athari za kimazingira kujisalimisha katika ofisi za NEMC.
Yeyote mwenye vituo vya mafuta au mradi wa tathmini ya athari ya mazingira au mwenye cheti cha environmental audit ajisalimishe ndani ya siku 7 kwenye ofisi za Baraza la Mazingira la Taifa. Kwa mradi wowote ambao umeanza kazi baada ya 2004 na mradi wowote ambao ulikuwa ukifanya kazi kabla ya 2004 haujafanya environmental audit, wajisalimishe ndani ya siku 7. Baada ya hapo sheria itachukua mkondo wake, tutawaadhibu wote kwa mujibu wa sheria ya mazingira.
Aidha, huu ni mwanzo tu ambapo NEMC imepanga kufanya ukaguzi nchi nzima ili kuwabaini wale wote ambao wanakiuka sheria za Baraza la Uhifadhi wa Mazingira NEMC ya kutoa huduma bila kufanya tathmini ya athari za mazingira. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.